Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasama underscore, that is my name. Kama Zuhari basi aliwezi kwenda Alijojo na Alijojo huwa aliwezi kwenda Zuhari kama kawaida yetu. Tupo na Chidi Mapenzi na kwa fresh eh?
Mwana kama kawa.
Ilivyokuwa last time na nowadays au mninepa kidogo. Maisha tumeyapatia, tuseme hivyo.
Amna, si unajua kula sana nini, kulala vizuri.
Okay.
Yeah, lakini niko sawa, niko mbona niko vile vile mzee.
Okay. Nataka unitajie vitu vitatu ambavyo unazingatia katika siku yako nzima yani kabla haijaisha. Kuna vitu vitatu ambavyo lazima uzingatie.
Nikiamka asubuhi na swali, napiga push up zangu kadhaa, na kunywa chai, nikimaliza hapo na kuja ofisini.
Mashallah. Okay.
Yeah.
Kumbe Chidi na swali bwana, swala tano.
Yeah, na swali. Sio swala tano lakini na swali.
Big time.
Mimi si mtoto wa Kiislamu bwana.
Mashallah. Tuko fresh lakini.
Poa kabisa kama unavyoona.
Big time, big time.
Yeah.
Washikaji zetu wale wako poa kabisa, akina Chibu, akina nani.
Wako poa.
Okay.
Wako poa, wako vizuri kabisa.
Big time.
Niambie.
Leo wakati naingia katika mtandao wa Instagram, niliona kidogo kuna posti ambayo pengine namna moja namna nyingine ilikuwa kidogo imezua gumzo kwenye mtandao wa kijamii. Nikasema so case, Chidi ni brother wangu, ngoja nimtafute. Ile posti ya kumshukuru Diamond kwa support, naye akaja kwamba support kwa nini hapo, ilizua gumzo na baadaye uliifuta ile comments. Reason ni nini?
Okay. Ngoja niweke clear. Labda mimi nilikosea pale kwa sababu kitu ambacho mimi nimemuuzia ni zile full juu na chini, umeona? Lakini pale sikavaa vitu vingi, viatu na nini. Mimi labda yani mimi alivyo comment kwa kitu gani hapo, mimi nilipanic kiukweli, nikaifuta comment, lakini kumbe yeye alikuwa ananiuliza kitu gani hapo. Kwa hiyo mimi itakiwa pale chini niandike bana hizo nguo ulizovaa. Umeona?
Okay.
Mimi nikapanic nikafuta, kwa sababu yule ni mshikaji wangu wa karibu, tunaongea vitu vingi na ni mtu ambaye tuko karibu, hatujai kupishana nini. Umeona, tunaelekezana bana, hichi kibaya, hichi fanya fresh, yani tuko poa. Kwa hiyo mimi nilivyoona kazivaa zile nguo ambazo nimemuuzia, ni kawaida yangu na kibiashara natakiwa hivyo. Mtu akivaa nguo unazichukua una post nini fresh. Kwa hiyo nilizichukua nikapost nikasema tu asante kwa support basi. Sasa sijui alichukuliaje kwa sababu hata mimi ilinishtua, nikapanic hadi nikafuta comment, lakini baadaye nilivyoongea naye fresh ndio maana nikarudia tena kuipost.
Okay. Pengine makosa alikuwa ni kwamba labda zile laba na cheni mavini vyeni pengine au
No, yani unajua ndio maana nasema labda mimi pia sikuelewa kwa sababu yeye aliniuliza. Kwa sababu mimi nimeongea naye, yeye aliniuliza kwa kitu gani hapo. Umeona? Lakini hata watu walivyoichukulia wamechukulia kwamba ni unajua kuna watu wanaongea kwenye mitandao kakupausha sijui nini, sijui yani wanaongea vitu ambavyo sio, yani vitu ambavyo hawajui. Umeona? Yaani kwa labda kuna tatizo mimi na yeye, hakuna tatizo, na zile nguo kweli alizovaa full nimemuuzia mimi, hata dukani hizo hapo unaziona zipo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu alivaa, mimi nikazichukua nikazipost kwenye akaunti yangu na nikamshukuru kwa sababu kanipa support. Na ni kawaida yake kunipa support. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho pale nimefanya.
Mshikaji wenu sema na muda mrefu sana afu mmeshikamana vile vile kama zamani.
Ya, zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 10 mzee.
Okay, big time.
Tunaongea, tunapiga story muda wote, hatujawahi kugombana hata siku.
Okay. Pale Babu Tale pia aliangusha comment. Sasa angekutagi bwana, kama tag ingeanguka pale kwa Diamond labda angekomesha labda angekutagi, lakini hakufanya hivyo. Ile comment pia Babu Tale ilizua gumzo kama hadi manager Diamond pia amecomment, maana ishi kumbe iko serious kiasi kwamba Chidi amezingua bwana.
Ndio maana nakwambia mimi sijui chochote, wenyewe wamechukulia kama ni big deal au vipi, lakini hakuna tatizo lolote pale. Umenielewa? Na siku zote ndio iko vile yani. Hata Babu Tale mwenyewe mheshimiwa waga akinipa support na mpost na namwambiaga na hamind, kwa sababu anajua sisi ni vijana ambao tuna hustle, tunatafuta riziki na maisha yetu ndo kazi yetu, kwamba mtu akivaa lazima umposti, kama hataki unafuta, hamna shida. Yani hakuna kitu kibaya pale, unaona? Kwa sababu sio Tanzania tu, hata nchi zingine watu wanasapotiana. Kwa sababu mimi nimetembea bro, nimeona na washikaji zangu mimi kibao wana maduka Dubai, wana maduka sijui Hong Kong, China. Kuna wasanii pale ni wakubwa, wanaenda kwenye ile maduka, sio kwenye mall, wanaenda kwenye ile maduka wanasupport kwa sababu ni rafiki zao na ni washikaji zao, wanaona wanapambana. Na hao wasanii wanapostiwa na wale washikaji. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Okay.
Na hii kumposti mi Diamond sio mimi peke yangu, watu kibao wanamposti. Lakini labda mistake iliyofanyika pale kwa sababu alikuwa kavaa viatu, kavaa na zile nguo ambazo nimemuuzia mimi, ana cheni, ana nini. Kwa hiyo yani pale labda ningeweka clear, ningeandika kwamba asante kwa support kwa hizo nguo ulizovaa. Mimi sikuwa na wazo hilo. Kwa niliandika tu kama kapotoa support, basi sikujua kama ata comment kitu kama hicho.
Niambie, baada ya kupost labda na kukaa muda kidogo ulikuwa na Babu Tale pia amecomment, ulila vipi kwa hadi mheshimiwa pia comment?
Si ndio nilikwambia kwa sababu naheshimu brand yake, naheshimu brand ya kila mtu. Kwa hiyo nilifuta, nikaona kama nimefanya makosa acha nifute. Nikafuta. Lakini muda sio mrefu Diamond mwenyewe akanicheki. Akaniambia, ndugu yangu, kwa nini umefuta comment? Mimi nimekuuliza tu. Kwa kitu gani hapo? Kwa hiyo wewe ulitakiwa uweke clear kwamba hichi hichi wewe umefuta comment. Umeona? Nadhani umeona yeye alinicheki. Kwa hiyo
Lakini tukakaa muda mrefu tukafuta caption, kaandika available soon.
no, mimi nilifuta yote. Nilifuta picha, nilifuta kila kitu, nikaposti upya. Umeona? Na nimeposti available kwa sababu zile nguo zipo, ninazo hata hapa dukani. Kwa hiyo nimeziposti zile nguo na picha yake zile kazivaa. Hakuna shida. Kwa hiyo pale nimeweka clear kwamba ni kitu gani ambacho nimemuuzia. Mara ya kwanza nilifanya mistake, mara ya pili nimeweka clear kwamba nguo nilizomuuzia na nimeshukuru kwa support ni hizi hapa. Hakuna tatizo lolote.
Okay, hebu tuambie wewe na Diamond ni washikaji, baada ya ile comment ulibahatika labda pengine kumfuata, labda yani kumfuata yeye moja kwa moja direct, labda mbona kwenye WhatsApp nini, si unajua kwenye mawasiliano tena dunia imekuwa kama kiganja sasa hivi.
Sheka clear, nimekwambia tulishaongea jana hiyo hiyo. Tuliongea nini, akanielekeza mimi nikamuelewa. Umeona? Kwamba ilitakiwa mimi niseme kwamba ni kitu gani ambacho, yani nashukuru kwa support ya kitu gani. Ndio maana nimeweka clear kwamba kitu ambacho amenunua dukani kwangu na siku zote ananunua kwa nguo alovaa jana ile full juu na chini kachukua dukani. Yani mimi ndo nimemuuzia. Hakuna sehemu yote zinapatikana zaidi ya hapo.
Okay. Hebu tuambie una uzoefu wa mavazi muda mrefu, umekuwa ukifanya hii biashara kwa muda mrefu sana, na zile nguo ulimvalisha Diamond, sitaki kufahamu kuhusu bei, lakini nataka nifahamu labda kile kiatu ambacho alikivaa katika ile picha, kwa uzoefu wako na kujua brand ya vitu mbalimbali za mavazi, kwa kukadiria labda na kuhisi kima chake kama shilingi ngapi hivi,
Hiyo siwezi kujua mzee, kwa sababu sijakiuza mimi, kwa hiyo siwezi kujua.
labda bei ya sokoni inasema vipi?
Sina sasa, siwezi kujua hapa, sina.
Si Ulaya.
Ukigugu wenyewe unaona bei yake imesimama ile.
Simama.
Leo yenyewe si unaona kachukua saa dola 69,000, sijui karibia milioni 100 na. Yaani sio kwamba unajua watu wanakalili kwamba Diamond ananunua tu nguo kwa washikaji. No, Diamond anafanya shopping kwenye mamolu, anafanya shopping Gucci store, anafanya shopping maduka yote ya brand anafanya shopping, lakini ikija mwisho wa siku kutoa support kwa rafiki zake, kaona kitu kizuri anatoa support. Na hiyo ipo kila sehemu, sio yeye tu. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya, umeona yeye. Na mimi nguo natuma mpaka Marekani mzee. Kuna watu wanakaa Marekani wanaagiza nguo, kuna watu wanakaa Europe wanaagiza nguo na inafahamika. Mimi natuma dunia nzima nguo, kokote natuma. Yeah. Yeah, na kuna watu wanaishi Ulaya, kuna mamall kule, kuna mabrandi, lakini anaona hichi kitu nitakipata kwa Chidi kizuri na quality ya kwenda. Kwa hiyo lazima bana, nataka hicho kitu unaweza kunitumia sehemu fulani fresh, natuma kinafika one time inakuwa poa. Kwa hiyo kwa hii issue iliyotokea pia ni changamoto za biashara. Sisi kama wafanyabiashara tunakutana na changamoto kama hizi na tumeshazizoea. Kwa hiyo changamoto kama hizi sikukatishe tamaa au maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Mzee, mimi nishakutana na vitu kibao, nishasemwa sana. Hivi vitu vidogo mzee wangu. Kwa hiyo naona poa kabisa, kila kitu kiko clear. Na kama Diamond mwenyewe angekuwa amemind, mimi ni rafiki yangu namjua, angeniambia bwana, sijapenda, kwa nini umefanya? Lakini ameniuliza na akanicheka, niuliza hapo kwa kitu gani? Yani mimi itakiwa niweke clear. Kwa hiyo kuna mistake tu ambayo imetokea ndogo sana. Kwa hiyo kila kitu kiko poa. Sisi ni binadamu.
Hebu tushare moment. Ukiachana ile moment ya back in the days ushikaji wako na Diamond, na hii hapa ni moment ipi nyingine ambayo mshawahi kupitia na Diamond kidogo akiishi tofauti ambayo wewe unaweka katika zile memory zako?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Au ziko nyingi sana?
Ziko nyingi, sikumbuki kwa sababu ni watu ambao tuko karibu sana, ziko nyingi. Yeah, kwa hiyo siwezi kukumbuka.
Okay, kwa uzoefu ambao uko nao, lakini pia jina ambalo unalo katika biashara, kuna story ambazo zipo. Kuna baadhi ya wasanii pengine anakuja hivi kwa Chidi, Chidi nipe nguo then nitakuja kukupa kibunda chako. Hizi changamoto bado unazipitia kwa baadhi ya wasanii?
Da, hizo changamoto nilikuwa nazo zamani sana sana. Sasa hivi yani sijui kama hata kuna msanii mmoja anamdai au ni ashakuja kuchukua nguo dukani hajanipa hela. Wote wanatoa hela fresh. Hizo changamoto zilikuwa zamani sana. Yani miaka kama 4 5 nyuma nilikutana nazo nyingi. Na kwa sababu mimi nilikuwa sina noma, so wasanii tu, hata watu wengine nilikuwa namwamini mtu kwa sababu najua na naye, najua ataleta tu. Mwisho wa siku ndo unajua tena ndugu yangu, kipengele unapiga simu haipokelewi nini, lakini mwisho wa siku unasema poa, maisha yanaendelea. Yeah.
Nilisoma kitabu kimoja cha bwana Joe Biden, huyu huyu alisema siku zote kwenye biashara unaweza ukafanya muda mrefu akaja kizazi kipya wakaja kukipindua kutokana na Dunia inavyoenda. Siku hizi wafanyabiashara wengi wa nguo wako wengi sana, lakini jina lako liko pale pale. Pengine kuna siri ambayo watu wengi haifahamu kwenye ufanyaji biashara wa Chidi. Siri nini ya kuendelea kumaintain jina lako na brand yako mpaka hivi sasa kusimama pale pale?
Siri ni kuleta kile kitu ambacho watu wanataka, kusimama kwenye misingi yako ile ile ya biashara na kuamini kile ambacho kitu unakifanya, kwa sababu wafanyabiashara kweli ni wengi na kuna wengine wana maduka makubwa kama Mamolo. Sawa? Lakini mi biashara nafanya ni sana mtu mwenye duka kubwa, namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni kwa sababu afu vitu ni tofauti, kwa sababu mimi naleta vitu tofauti, yani hata ukiangalia vitu vinakuwa tofauti, huwezi kufanisha na vitu ambavyo wanaleta watu wengine. Kwa hiyo tuko tofauti, na kitu kingine ni heshima, kuheshimu kazi yako, kumheshimu kila mteja, kila mtu, na wale wateja wako wa zamani kila siku kumaintain uwe nao. Kwa hiyo hicho tu, hamna kitu kingine.
Okay. Hauhofi pengine watu ambao wanahamia katika biashara, wengine wanafanya kwa uweledi kweli kweli, lakini pia wanainvest kweli kweli, labda hauhofi Chidi?
Asiwezi kuhofia. Ningekuwa nahofia chochote kuhusu biashara, nadhani mpaka sasa hivi usingenikuta kwenye game. Yaani sihofii kwa kitu chochote. Kwa sababu hata mimi nimeinvest na nashukuru Mungu, kama Mungu akisaidia nadhani mwezi huu kisha mwezi ujao nafungua duka lingine jipya. Kwa hiyo ala pili tu, kwa sababu mimi na duka hili tu, nisiwe muongo ya.
Inakuwa la ngapi hilo labda? Umekuwa ni mtu ambaye unatoa sana support, let's say kwa wasanii ambao unawavalisha, lakini watu mbalimbali wa kawaida. Isha kutokea siku moja umemvalisha msanii pengine hakupenda yeye kumpost kwenye page yake? Kwenye page yako I mean.
Ya inatokea. Inatokea sana tu, yani inatokea mara kibao. Tunajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii sijui wanakuwa sababu hata sisi wauza nguo tunatakiwa tusaminiwe sana. Kwa sababu unapomvisha msanii anapendeza, pia unakuwa umemtengenezea brand yake hata kama anatoa pesa. Ukiangalia Marekani wauza nguo, tuseme watu wanaovalisha wasanii wana hela kinoma na ni mastaa wakubwa, lakini sisi wasanii bado wanatuchukulia poa wauza nguo. Umenielewa? La kwanza. Sasa ukiniangalia mimi hakuna msanii yote ambaye sijawahi kumvisha, au hakuna msanii yoyote ambao tuseme sijawahi labda kutoa support. Nimetoa support sana kwa wasanii sana, mpaka ikafikia hatua nikasema basi ngoja tufanye kazi. Umenielewa? Lakini unaweza kukutana na msanii anakuchukulia poa tu. Nyakati unamjua msanii bado hajawa mkubwa, hajakuwa star, unadili naye bana, fanya hichi fanya hichi. Lakini sasa hivi anakuwa mkubwa, anaweza akakuchukulia poa. Tena anaweza akakupita tu akaona si unajua zile. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, umeona? Na wasanii ndo walivyo. Msanii mwingine unaweza huyu mshikaji wangu ukamposti akakupigia simu akaanza kuongea vitu ambavyo sio. Wewe umechukulia kwamba sawa ile ni brand, hatuchukulii poa, lakini wewe umechukulia kwa sababu ni mtu wangu ambaye niko naye karibu. Umeona? Lakini mara nyingi ukiona msanii nimempost, basi niko naye karibu au nimemuomba mwenyewe na akasema poa post, kwa sababu ni brand yake, huwezi kuchukulia poa.
Miongoni mwa swali ambayo nishakutana nalo pengine au umekuwa unajiuliza, kuna baadhi ya watu wanauliza vipi Ali ushawahi kumvalisha Alikiba?
Hali tayari duka la mwanzo kubwa la pale alikuwa anakuja hapa wenyewe King Music washakuja, na hata kwenye page yangu Instagram nishaposti. Kwa mimi hakuna msanii ambaye sijamvisha. Ali nishamvisha sana na ni rafiki yangu. Yaani nikikutana na Ali hapa tunapiga story tunacheka, wala mimi unajua mwanangu sina matabaka, sina eti msanii huyu msanii, mimi msanii yote akitaka kuvaa na kuja anavaa nini fresh, yani sina hizo mzee wangu. Ya, kwa sababu mimi nafanya biashara, kwa sitaki kuwa na upande huu wala upande huu.
Kwa kumalizia bwana, nimekuja hapa dukani nikiangalia kushoto na kulia, nimeona duka la Misa la watoto, lakini nimeona duka la Madela Pambe la Shamsa. Vipi, mko poa?
Tuko poa kivipi yani?
Yaani mawasiliano yapo?
Rafiki yangu, mshikaji wangu, tunapiga story fresh. Hata mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nipo safari, nimerudi Jumapili, nimekuta hapo kuna frame ilikuwa wazi, kachukua kafungua duka la pili, nikasema ni kitu kizuri, umeona? Yes.
Sasa tunampa vile vile.
Yeah. Akitaka support nampa support, kwa nini simpe support? Yeah.
Pengine labda kuna watu wanaweza kuwa na judge duka la Chidi hili pembeni pale kuna Shamsa, labda kuna anything ambacho kinachoendelea.
Nakwambia mzee wangu hilo duka ni jipya. Mimi nimerudi juzi hapa. Hilo duka lilikuwa la dada mmoja hivi. Nimerudi juzi nimekuta kafungua duka, na hii nyumba sio ya kwangu. Mimi ni mpangaji. Kwa hiyo kapanga kama mimi. Kwa hiyo mimi sina mamlaka yote ya kusema eti hii unajua zile. Yeah.
Kwa hiyo ni washikaji tu sasa hivi, kaka na dada, kama ulivyoniambia last time.
Kama kawaida washikaji tu. Hamna kingine. Kwa sababu sisi ni binadamu, kwa lazima tuongee.
Bwana brother Chidi, mimi nashuka timu yako.
Hamna noma, tuko pamoja mzee wangu. Au vipi?
Big sana, big sana. So unawaka kila siku. Hivi watu sema expensive ujue.
Hivi ipo hapo.
Vipo eh?
Ila nguo umeziona kama za bigi.
Nimeziona hapa. Nataka nichukue yani kutoka hapa.
Kama za bigi.
Na mimi nataka unipost hivyo.
Hizo kama za bigi mzee.
Na mimi nataka unipost, andika asante kwa support mdogo wangu.
Hamna noma, one love, hamna.